Tuelekee huko Kisii ambapo familia moja huko Nyaribari Masaba kaunti ya Kisii inahangaika kwa kushindwa kumzika baba yao aliyefariki miaka 6 iliyopita akiwa na umri wa miaka 90.
Mzee Joseph Abuga Oribo hajazikwa hadi sasa kufuatia mzozo wa ardhi ambapo familia yake inaishi.
Na kama anavyoarifu Crispin Otieno ni kwamba familia hiyo imekuwa ikiishi kwa dhiki huku kesi hiyo ikisalia mahakamani kwa miaka 6 sasa.
Ni saa 6 mchana tunapowasili katika kijiji cha Iranya maeneo ya Gesusu, Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii. Hapa tunakutana na Dina Oribo akitoka shambani tayari kuandaa chamcha kwa familia yake. Usoni anaonekana mwenye wingi wa mawazo kwani mumewe Joseph Abuga Oribo amekaa kwenye makafani ya hospitali ya Nyamache kwa miaka 6 sasa. Kisa na maana mzozo wa shamba ambao umekuwepo tangu kifo chake.
Hapo huyu mama akasema samba ni yake. Tukistuka mpaka wa leo tunashangaa, sijasika bwana yangu.
Hili jambo limenigusa sana na limegusa watu wengi. Kisa na maana ni kwamba mahakama imepeleka miaka 6 kwa hii kesi.
Mzee Oribo alipoaga dunia mwaka 2017, familia yake ilianza matayarisho ya mazishi. Ni hapo ambapo watu wasiojulikana waliacha barua katika boma lake ikiashiria kwamba marehemu alikuwa ameuza shamba hilo mwaka 1968 na kuitaka familia hiyo kufika mahakamani kujibu mashtaka.
Sasa vile tulirudi nyumbani hapa hivi, tukakuja tukafika hapa kwa barabara hapa chini, tukapata barua imerushwa hapo, watoto wako nayo. Tukawauliza ni nani aliwapea, wakatuambia eti ni mtu alirusha hapo chini, akasema eti tuchukue kwenda kwenyu.
Hapo ndipo masaibu yao yalipoanza.
Lakini nimelia kwa mbele yenu, saidia mimi, saidia mimi, nimeteseka sana. Mzee wangu anakaa mochari na tena anakuwa kama monitor, ana monitor watu wengine wanaondoka na wengine wanarudi, na tena yeye anaendelea kukaa.
Na hii miaka yote sasa, hao watu wenye ambao ni walalamishi sasa wangekuwa wasasema, na ingekuwa hiyo vitu zao ziko genuine, wangeleta hizo documents zao kama iko sawa na wanajua ni sawa, hii kesi ingekuwa ishaamuliwa.
Video hii ambayo imesambazwa mitandaoni ikionyesha mzazi wake amesimamishwa kwenye kuta zikiwatonesha kidonda. Kwa sasa wanasubiri tena kuhudhuria kesi hiyo wiki ijayo baada ya kuahirishwa kwa miezi 3, japo wangali na matumaini kuwa ipo siku kilio chao kitasikika.
But sasa tukienda kotini tunaambiwa kesi ilifanyiwa online, wakili wako hakuwa, na wakili wangu anajua kesi ilikuwa inakuja open court, alafu kwa mlalamishi ndiye anafanyia online. Sasa sisi tukifika huko tunaambiwa kesi imeahirishwa.
Kwa takriban miaka 6 sasa, familia hii imekuwa ikipitia madhila chungu nzima kutokana na mzozo wa shamba hili. Wito wao ni kwa serikali kuingilia kati swala hili ili mzee Oribo aweze kupumzishwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Gesusu, kaunti ya Kisii.